Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, komenti za waja zimekuwa ni nyingi sana. Komenti za waja zimekuwa ni nyingi sana kuhusiana na hii picha ambayo imeweza kupostiwa ya Zuchu akiwa na mamake. Unaona bwana, na huyu ambaye ameiposti picha akasema, jamani, hawa watu mimi nawapenda sana jinsi ambavyo Zuchu anamtunza mama yake, jinsi ambavyo Zuchu anamjali mama yake, anampenda mama yake. Mimi napenda sana. So watu hapa wakaanza kushusha maoni yao mbalimbali, na mimi nikaona si mbaya, hebu acha nikusogezea haya maoni, kwa sababu mara ya kwanza kipindi nakuletea tumepiga story kidogo tukakumbushia kwamba bwana, jinsi ambavyo Zuchu anaishi na mama yake, wao wenyewe ndo wanajua walipotokea. Kwa maana yake kinapotokea kitu chochote kibaya, ndo maana Mange Kimambi aliweza kusema kwamba walienda mpaka kwa mganga bwana, ili kuhusiana na ile issue ya Diamond Platnumz kuonekana na mkana mara na kisi wanawake wengine tena na nini. Kwa hiyo maana yake wakaenda mpaka kwa mganga ili kurekebisha hayo mambo. Kwa maana yake wao ndo wanafahamu mazito na shida walizopitia, na ndio maana sasa wanapopata nafasi basi wanataka waishikilie vizuri. Na Zuchu sasa hivi tunafahamu yupo katika mahusiano na Diamond Platnumz. Kwa maana yake wao hawategemei Diamond Platnumz amchezee Zuchu, bali wanaona ndoa kabisa. Na ndivyo hivyo hivyo hata Babu Tale alimwambia Diamond Platnumz kwamba tafadhali, hebu naomba yule mtoto usimchezee, naomba yule mtoto usimchezee ili asije akatoka WCB, hatutaki tumpoteze kwa sababu yako. Na Diamond Platnumz akasema hapana bosi, yule mimi sitamchezea, yule ni ndoa. Kwa maana yake tutarajie ndoa kwa Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Kwa hiyo ndio maana mama pia anasimama katika nafasi ya umama kwamba pale ambapo inatokea kitu ambacho kiko juu ya uwezo wao inabidi wamcheki sangoma. Huyu akaja akasema kwamba ulikuwa unataka amtunze nani sasa kama si mama yake? Maanake kuna huyu hapa aliyeposta akasema kwamba mimi nampenda Zuchu anavyomtunza mama yake mpaka raha. So huyu hapa anasema kwamba ulikuwa unataka amtunze nani tofauti na mama yake? Akaja akasema alikuwa labda anataka amtunze yeye. Kwa sababu kwamba hapa kweli yuko vizuri, sio wengine wanakataa wazazi wao waliowazaa, laana kubwa sana. Maana yake nani sasa hapo Diamond Platnumz kumkataa Mzee Abdul? Mzee Abdul bwana alifanya interview juzi hapa na akawa amesema kwamba yeye bado anajua ile ni familia yake, na Mama Dangote kutamko lake lile ni Abdul mzee Abdul anasema ni kama alipitiwa, aliteleza. Aliteleza tu kwamba bwana ni kama vile mtu alikuwa labda amekunywa pombe alafu akajikuta anaongea vitu, kwa uwezo kumhukumu kutokana na ile kauli yake, kwa sababu haikuwa akili yake. Kwa hiyo Mzee Abdul anasema kwamba ile ilikuwa tu ni kama vile labda hasira au labda alikuwa na tulikuwa labda tumekorofishana na nini, so katika silaha za kujihami akaamua kutumia ile kwamba Mzee Abdul bwana si baba mzazi wa Diamond Platnumz. Lakini Mzee Abdul anaamini kwamba ile ni familia yake na itabaki kuwa familia yake. Ndio maana mpaka leo hii Diamond Platnumz anatumia majina ya Mzee Abdul, anatumia nyota ya Mzee Abdul, anatumia nyota ya ukoo wa Mzee Abdul. Ndio maana anaitwa Nasibu Abduli Juma Isaac. Alafu yule mtoto yule mzee pia anaitwa Abduli Juma Isaac. Kwa hiyo manake Diamond Platnumz huenda kupitia ile nyota ile ya Mzee Abduli, kupitia nyota ya ukoo wa babu na mababu wa Mzee Abduli, ndio maana leo mpaka leo hii anang'aa. Unaona bwana. Kwa hiyo mzee anaamini Diamond Platnumz ni mtoto wake. Laiti kama angelikuwa si mtoto wake basi hata majina angebadilisha. So hapa anasema kwamba hapa kweli yuko vizuri Zuchu, maana wengine wanakataa wazazi wao waliowazaa, laana kubwa. Kwa sababu kwamba ni wachache sana wenye akili za kuwajali mama zao au baba zao, haswa wakifanikiwa. Hii ndo zawadi kubwa kwa mzazi. Unaona bwana kwamba ni wachache ambao wanawajali mama au baba zao, hasa pale ambapo wakifanikiwa. Anasema hiyo ndo zawadi kubwa kwa mzazi. Kumjali tu inatosha. Wazazi siku zote hawataki kitu kikubwa sana. Mtu mmoja bwana niliona kwani nini ile movie au nini? Kwamba bwana danga linakuomba 50,000, ukimtumia 50,000 neti Anaanza kukutukana, anachukia, anakudharau, anakukebei. Umenitumia hujatuma ya kutolea, alafu nakuta umemtumia 50,000 ya kutolea ni shilingi 3,000, ila anakushusha thamani sana, anaona si kitu, umekosa 3,000 wakati ameshindwa kujua kwamba umemtumia shilingi 50,000. Lakini mama yako ukimtumia shilingi 10,000 net, anakushukuru, anakuombea dua, anakuombea nini, yani baraka zote, 10,000 tu, nakushukuru sana. Mama hanaga kitu kidogo, lakini madanga wana vitu vidogo, hata kama ni vitu vikubwa, unajua zile. Danga bwana hashukuru, hashukuru. Kwa maana yake ndio maana watu wanaelekezwa, wanaambiwa sana kwamba bwana ajitahidini sana kuwapenda wazazi wenu, kwa sababu ndio wanaowafanya mpaka leo hii mnafanikiwa, ni kwa sababu ya dua zao. Leo hii watu wanapata mafanikio makubwa kutokana na dua za wazazi wao. Kwa hiyo maana yake ukijali sana danga, danga tu ukimtumia mabilioni bado yeye atakulaani tu, bado atakuona si kitu, hata kama akikwambia baraka, lakini baraka zake hazifanani na mzazi wako, au sio? Huyu akaja akasema kwamba amtunza mama yake kumnunulia gari, wewe utabaki kusema ya watu, yako yanakushinda, endelea. Sijui maana gani. Kwa sababu kwamba yuko vizuri kikweli, hata mimi mwenyewe nampenda sana Zuchu, anamjali mama yake. Kwa sababu kwamba wengi wanawatunza mama zao siku zote. Kwa sababu kwamba yani natamani apate mume amuoe ya Rabbi, aache kuzini. Anapenda sana haka katoto vile anavyompenda mama yake. Kwa sababu kwamba da ila hii filter. Kwa sababu kwamba tuache kidogo, tuko busy na medali pamoja na harusi ya mama yake Romy Jons. Kwa sababu kwamba yani mtoto na mama yake Zuchu, Mungu akubariki sana, uendelee kumtunza mama yako. Kaka sasa kwamba mama mkwe wa jua kali. Kwa sababu kwamba insha Allah uzima wake Allah azidi kukupa mwingi sana, uzidi kumwangalia malikia wetu. Mwingine pia akaja akasema kwamba hakuna kama mama. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.